Wanne ambao wanapelekwa kwa mwanamke pia, tadhakkari ukhti zauja, kumbuka dada yangu mwolewaji, anna muhawalataka sulhu maa zaujiki, kwamba wewe kujitahidi kusuluhiana na mumeo kabla naum, kabla ya kulala, min alamati nisai ahli ljanna, ni moja katika alama za wanawake wa peponi. Wanawake wa peponi huwa hawalali katika malazi yao mpaka wasuluhiane na waume zao. Jiangalie wewe, hili ukoje? Migogoro baina ya wewe na mumeo, hivi wewe walala hali ya kuwa hujasuluhiana na mumeo? Qala alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sala na salam za juu yake, nisaukum min ahli aljanna, wake zenu katika wanawake wa peponi sifa zao ni zifuatazo: alwadud, wajua mapenzi, wanajua kupenda, wanajua kumtuliza mume, wanajua kumwehendo mume, wanajua kumweka vizuri mume. Sifa ya kwanza ya wanawake wa peponi, alwadud, wana mapenzi ya dhati, wanajua mapenzi, wanajua kuwapenda waume zao. Sifa ya pili, alwalud, wazaa. Sio sisi leo kuzaa imekuwa ni shida, imekuwa ni mtihani kuzaa. Mwanamke akizaa watoto wawili anaona wanatosha. Sera na sifa za kizungu amebeba fikra mbovu za kwamba zaa watoto ambao wanaweza wakawahudumia. Wangapi? Kwamba ni wawili tu, na ikitokea bahati mbaya wakapatikana watatu, kwamba hapo basi. Na usia wa mwisho ambaye anahusiwa mwanamke, ukhti zauja, dada yangu mwolewaji, raghabaki rabbuki bisulhi maa zaujiki, Allah kuongoze akupendezeshee Mola wako bisulhi maa zaujiki, kusuluhiana na mumeo. In khifti minhu nushuza, ikiwa utahofia kwa mume uovu. Kad yakunu rajulu nashizun wa kad takunu almar'a nashiza, kuna wakati mume anaweza akawa ni muovu, yuwa kufanyia vibaya, yuwa kupuuza, yuwa kunyima haki zako, au i'radan, au anakupuuza, ana mpango na wewe. Qala ta'ala, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuza, na ikiwa mwanamke atahofia kwa mumewe uovu, huu ni uovu. Ala sabili lmithali, wewe mke umejiandaa, kisha jiandaa, ameandaa chakula, masha Allah, yuwataraji yeye baada ya isha atakula na wewe, lakini wewe muda mfupi tu unakuja na kumwambia bana, hebu andaa chakula haraka bana, leo kuna mechi, nataka kwenda kuangalia mechi. Kumbe mke amejiandaa vizuri, amejipamba kwa ajili ya mume. Angalia huyu mume asiyekuwa na busara, asiyekuwa na mielekeo mizuri, anamwambia leo kuna mechi, kwa hiyo nataka kuondoka. Hii ni irada, huku ni kumpuuza mke. Wewe unaonaje wamhitaji mke alafu mke akakueleza bana, mimi nataka kwenda kupiga deki, wewe utajisikia vipi? Usiangalie upande wa mke tu bila kujiangalia matatizo ulionayo wewe, kwa sababu matatizo unayo. Unaliwazika sana kwenye mechi zaidi ya kuelizika kwa mke. Maliwazo yako kwenye mechi ni zaidi kuliko maliwazo baina ya wewe na mkeo. Allah anamwelekeza huyu mwanamke kama atahofia kwa mumewe uovu au iradha, wakampuuza, fala junaha alaihima, hakuna ubaya baina yao, an yusliha bainahuma sulha, kufanyike baina yao suluhu. Wasulhu khair, na suluhu ni kheri. Wa uhdhirat al-anfus ash-shuh, na nafsi zimehudhurishiwa uchoyo, ndio nafsi zilivyo. Wa in tuhsinu, na kama mtafanya wema, mtafanya ihsan, watattaqu, na mkamcha Allah subhanahu wa ta'ala, mkajiweka mbali na madhambi na machafu, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, kwa hakika Allah kwa yale mnayoyafanya Allah ni mwenye habari jua. Suratu Nisa 128. Fatanazulu lizawji an ba'di alqadaya, kujishusha mbele ya mume kwa baadhi ya kadhia, walmushkilat, na baadhi ya matatizo, walhuquq, na baadhi ya haki, laisa aiban fi haqi almar'a, sio kasoro katika haki ya mwanamke, bal huwa min kamaliha, bali hilo ni katika ukamilifu wa mwanamke. Kisa cha Ummu Habiba Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ummu Habiba, Mtume alayhi salatu wassalam amelala kwake, lakini hakujishughulisha naye, sababu Mtume alikuwa anashughulishwa na mengi, yuwashughulishwa na vita, yuwashughulishwa na vikosi na mambo mbalimbali. Ummu Habiba radhiyallahu anha yomwambia Mtume, la tutalliqani ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah usiniache. Mtume akamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu naona haujishughulishi na mimi. Kumbe Mtume yeye ajishughulisha na masaili ya vita, ya fathu, ya kutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Ummu Habiba kaona kwamba mmewe kuto kukutana naye ni moja katika sababu za kuonyesha kwamba ndoa inaenda kufa? Akasema, ya Rasulullah, nivumilie na kasoro nilizo nazo, nivumilie na mapungufu nilionayo, lakini mimi zamu yangu naitoa sadaka, nampa Aisha radhiyallahu anha, nampatia. Ikifika wakati wa zamu yangu, nenda kalale kwa Aisha, ili mimi na wewe tuweze kuelewana, ili mimi na wewe usiweze kuniacha ya Rasulullah, nistiri, nivumilie na aibu na kasoro mimi nilizo nazo. Radhiyallahu anha. Angalia, anakubali maslahi yake yaondoke kwa sababu ya suluhu baina ya yeye na mumewe. Kwa hiyo kuna wakati mwanamke ili matatizo yamalizike baina ya yeye na mumewe, lazima akubali kujishusha, lazima wakati mwingine akubali baadhi ya haki zake ziondoke, ziharibike kwa sababu ya kutaka suluhu. Ni kweli wewe wataka matumizi ya 10,000 kwa siku, lakini je, mumeo ana matumizi haya? Ana uwezo huo? Kwa yule mwanamke mwenye busara aweza kumwambia mumewe kwamba mume wangu, mimi naona hebu jipigepige, tafuta upate hata 7, mimi nitajua namna ya kudunduliza yaishi, kwa sababu mimi naona magomvi yetu makubwa baina ya mimi na wewe mkwenye matumizi. Mimi nipe 7,000 tu itatosha, ili tuweze kuelewana mimi na wewe. Hapa tunakuwa tumemaliza upande wa nini, wa nasaha, upande wa mwanamke. Tunakuja nasaha baina ya mke na mume.